Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amesema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, alhaakumut takathur, kumewashughulisheni kutafuta wingi wa maisha ya kidunia. Yani sisi tumehangaishwa sana na kuutafuta ulimwengu na tukayasahau maisha ya kesho akhera. Hata zurtumul makabir, mpaka tukija tukizinduka tutakuja kujikuta tunatiwa katika makaburi na hatujayamaliza haya mambo ya kidunia na hatujaweza kuyatanguliza mambo yatakao kwenda kutufaa katika akhera yetu. Kalla, Allah anasema hivyo mnavyofanya sivyo. Saufa ta'lamun, hivi karibuni mutakuja kujua kwamba hivyo mnavyofanya sivyo. Ndugu zangu katika imani, sura hii inatutahadharisha kuhusu sisi tunavyohangaishwa na maisha ya kidunia na tukaisahau akhera. Kila mtu akiamka asubuhi anakwenda mbio kuhangaikia maisha yake ya dunia. Kila mtu mbio kutafuta kula, mbio kutafuta kuvaa, mbio kutafuta kusomesha watoto, mbio kutafuta kujenga, mbio kutafuta maendeleo ya maisha. Na haya yote tunayoyafanya, akhera tunaiweka pembeni. Utaona maisha yetu ya kidunia ni asilimia zaidi ya 80, ni asilimia 20 tu. Mtu dakika 5 akienda kiswali aona kishamaliza. Haya mambo ya akhera tumeyapuuza. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hivi tunavyofanya sivyo, na hivi karibuni tutakuja jua lini, siku ile watu wakitubeba katika jeneza wakiwa wanatupeleka katika makaburi yetu, ndio tutakuja jiona kwamba tumechelewa na kile tulichokuwa tukikitafuta tutakuwa hatujakipata. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuitanguliza akhera na tuyaweke maisha ya dunia nyuma yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.